Kwa hiyo ndugu zangu Wanamwala, mjue kwamba serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, inawapenda sana. Ndio maana sisi tumefika hapa. Makofi mengi sana kwa Mheshimiwa Rais. Kwa sababu ya ubora wa zao hili la pareto, zao la pareto duniani, Tanzania ni wa pili kwenye uzalishaji. Akianza Australia anafuata Tanzania, na Tanzania yenyewe Mbeya DC. Tukasema tutajenga shule ya sekondari Pareto Girls au shule sekondari ya wasichana Pareto. Kwa hiyo itaitwa Pareto Girls Secondary School. Kwa watoto wote wa kike watasoma hapa. Na shule hii itakuwa ya bweni, sio shule ya kutwa. Watoto watakaa hapa, watasoma hapa, wakitoka hapa likizo. Tuone kama mafataki watawaona. Kwa hiyo ndugu zangu wafanyabiashara wa Pareto, msiogope mkaona milima na mabonde, huku nako wanaishi watu. Msije kasema huku ni mbali, kuleta material shida. Mkuu wa wilaya yupo, tutaweka mpango mzuri, tutaleta material na madarasa yote yataandikwa makampuni ambayo yamejenga haya madarasa. Ilani tunayotekeleza ni ya Chama cha Mapinduzi, hakuna rangi nyingine yoyote. Chama cha Mapinduzi kata, kwa maelekezo ya mwenyekiti wetu wa chama wa wilaya, na mwenyekiti wa chama wa wilaya yuko powerful kweli kweli, mpambanaji.
Yes.
Na sisi tunamwamini. Mnamwonaje? Yani yeye ni mdau wa maendeleo. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi wilaya, kata, simamieni ujenzi wa shule hii.
Tunaomba miradi inayoletwa na serikali isimamie kwa ubora. Kama kuna nyenzo zinaletwa hapa zikalindwe, kwa sababu shule ni ya kwenu wenyewe, iwe ni kituo cha afya ni cha kwenu wenyewe. Na waheshimiwa madiwani, kama mnakuta kabisa hamna watu ambao wana ubora wa kufanya kazi ya ujenzi, iacheni serikali au viongozi wakubwa ili waweze kuleta wajenzi maalum ili shule yetu baadaye isianze kuwa na maswali maswali. Kwa sababu mimi nitakapokuja kukagua nikiona shule iko ina kleki aidha iko vibaya, nikiikataa, mjue ni nyinyi mmefanya vibaya. Mkiona kabisa hamuwezi, afadhali mkiri kuliko mkaanza kusema tutajenga wenyewe, tutajenga wenyewe. Basi nachoomba pia wataalamu wote wanaohusika wawe makini kuhakikisha kila mahali miradi yetu inakuwa yenye ubora.
Mimi naitwa Rehema Filipo Mwagwale kutoka kijiji cha Mwala. Mimi ninashukuru kwa mama yetu Samia kwa kutuletea shule hii, maana kwa akili zetu na ndoto zetu hatukutegemea kwamba tunaweza kupata shule hii ya watoto wanawake. Yaani mimi namshukuru Mungu, amlinde Mama Samia, siku zake ziwe nyingi. Abarikiwe sana mama huyo kwa kutuokoa sisi wakina mama wa Mwala. Maana tuko tunahangaika sana kutoka, yaani watoto kuwapeleka Irembo, tulikuwa tunafichama njiani, tunaenda kuangalia shuleni hawapo. Tunamshukuru Mama Samia, Mungu azidi kumwongeza siku nyingi.
Na Juma Zuberi Homera ni mkuu wa mkoa wa kwanza kabisa kuja kwenye kijiji hiki tangu dunia inaumbwa. Amekuja na baraka hizi za ujenzi wa shule. Nini hasa ambacho pia mnapenda kumwambia kama kiongozi ambaye amewasogezea huduma hii?
Mimi kiongozi aliyekuja huyo, na mimi tangia nizaliwe sijawahi kumuona kijiji hiki cha Mwala. Na baba huyo mimi nasema Mungu azidi kumbariki, amuongeze siku nyingi, maana ametukumbuka sisi wananchi wa Mwala. Kwa akili zetu hatukutegemea kwamba tunaweza kupata shule hii. Tunawashukuru na wale wenye kampuni la Pareto. Mungu azidi kuwabariki, siku zao ziwe nyingi sana, maana kwa akili zetu hatukutegemea. Tangia tuzaliwe hatujawahi kuona mkutano kama huu, magari mengi, maana huku kwetu huku Mwala hatujawahi kuona magari kama haya mengi. Ndio maana tunamshukuru Mungu. Nasema wabarikiwe sana, Mungu awaongeze siku nyingi.
Kwa jina naitwa Adam Asubisi Kalinga, afande wa kijiji cha Mwala. Ninapokea kwa mikono miwili ujenzi wa sekondari. Ninamshukuru sana mkuu wa mkoa kwa kutuletea hii sekondari. Nasema asante ndugu serikali, asante ndugu viongozi. Mbarikiwe na Bwana.